Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na asubuhi ya leo ama kwa wakati huu ningependa tuende katika maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika, na niruhusu basi nianzie katika eneo la SOT ama SOT iko kule Bomet. Watu wa Bomet mpo? Naam, kule Bomet kuna polo mmoja na demo wake walitimuliwa na landlodi katika ploti moja mjini humo kwa tetesi za kuchafua ploti kwa usherati. Naam, duru zinasema kwamba landlord huyo ni mshiriki mkubwa wa kanisa la hapa na haruhusu tu watu ambao wako kwa ye huruhusu tu watu ambao wako kwa ndoa kupangisha vyumba katika ploti yake. Juzi mpangaji mmoja alienda likizo na barubaru, na barubaru mmoja akamuomba jamaa huyo amruhusu aishi chumba hicho akiahidi kumchungia mali yake. Naam, barubaru huyo alipopata nafasi akatawala chumbani na alimwalika kipusa mmoja kuishi naye wakionyeshana mahaba. Naam, kwa hivyo huyu ni landlord ambaye anasema kwa ploti zangu sina mabed sita. Bed sita si mbaya, lakini sina bed sita. Yaani sitaki watu ambao hawajaoa kuja leta hapa mausharati usharati zao. Nataka qualification number 1 ya mtu kuingia kwa ploti yangu awe ameoa. Kwa hivyo akasema hiyo ni qualification, awe ameoa na familia na ako na familia yake. Kwa hivyo kwa sababu hataki mambo ya usherati. Kwa hivyo kuna mmoja ambaye alikuwa anatoka anaenda safari na akafika mahali akafanya nini? Akaamua, kijana akamwambia, ni relative tu, akamwambia fanya hivi, juu naenda ushago, si uniachie nyumba yako nikuchungie. Akasema sawa. Kaona juu nitaacha naenda ushago mapema hivi, basi nichungie nyumba, ni mapema, Christmas ya mapema, nichungie. Kijana akasema sawa. Akakuja akaona nyumba iko sawa, akatawala nyumba, akaona nyumba hii iko fiti. Kwa hivyo alipoona iko fiti, akaenda akamtafuta mpenzi wake. So akakuja na mpenzi wake kurushiana roho, kujipa raha. Yeye si mke na mume, ni mpenzi wake. Landlord akajua, sijui alijuaje, aliwafukuza, aliwatoa mbio. Nafikiri tungekuwa na malandlord kadhaa hivyo, singekuwa poa. Wewe unapewa nyumba yenyewe alafu unaamua kuleta mpenzi wako na kaa kama ni yako. Hey. Anyway, ilifanyika eneo la Bomet. Nikitoka Bomet nikaenda eneo la Nyali. Nyali kule kuna mwanadada mmoja wa hapa alimnunia mama yake alipomshauri achana mpenzi wake baada ya kugundua jamaa huyo ni bawabu na sio meneja wa hoteli alivyodai. Naam, demu huyo alimtambulisha jamaa kwa wazazi wake akisema ni meneja wa hoteli mojawapo eneo la Bamburi. Hata hivyo, mama yake alipokuwa katika shughuli za kikazi katika hoteli hiyo aligundua kwamba jamaa huyo alikuwa bawabu na wa usiku katika hoteli hiyo. Kwa hivyo si vile alivyosema. Swali ambalo najiuliza pale, je, of course mama amekataa, msichana naye amekataa, kila mmoja ameweka msimamo. Je, msichana huyu alijua tu kwamba huyu chali yake ni bawabu na akaamua, akajua mama yake anapenda, hapendi watu hawana do, akaamua kudanganya wazazi ama ni jamaa alidanganya msichana ndiposa msichana akaambia wazazi akagundua sio. Na mbona hajajam? Yeye anasema hapana, nampenda. Inaweza kuwa ni mapenzi. Mapenzi kama hayo basi ni ya kweli. Lakini pia wewe waonaje? Waona kwamba ni jamaa alidanganya msichana ndio msichana ameambia mama mambo si ya kweli, ama ni msichana tu anajua lakini akaamua kudanganya mama yake ndio mama asikatae? Wasemaje? Haya, yalifanyika hayo. Kwa hivyo niweke maoni yako hapa chini tunapozidi pamoja. Na kumbuka kusubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, kumbuka kusubscribe, click notification bell, copy the link and share na Mungu akutende wema. Naam. Napozidi pale katika pitapita za kwangu, bado nikafika eneo la Malindi mjini. Malindi mjini, of course bado niko Coast. Kuna jamaa mmoja wa hapa alimchemkia mkewe akimlaumu kwa kumchunga kama mtoto mdogo. Jamaa alikuwa akijivinjari na rafiki zake katika klabu moja eneo hili. Mkewe alipofika na kumzushia akimlaumu kwa kuchelewa kufika nyumbani. Haya, mke na wake. Yaani mke ameenda kwenye bar kupigia mzee wake kelele, anamwambia unachelewa sana, umechelewa. Time yako kutoka bar imefika, ilipita. Kwa hivyo mama anaenda, hey, buda huyo alimpindukia akamwambia, ehe, tangu lini ulinifanya mimi kuwa ndio unanichunga? Tangu lini kuwa mchungaji wangu? Yaani ukawa mchungi. Haya. Sasa wakulaumiwa hapo ni nani? Huyu mwanaume mwenyewe ama mke wake kwenda ni kama anamchunga? Haya. Akitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Emali. Emali.
Na kabla ya kufika Emali nilipitia Mtwapa mjini. Mtwapa mjini yasemekana kuna demu mmoja aliyefika hapa kukutana na mpenzi wake waliejuana kupitia kwa mtandao wa Facebook, alibaki kwenye mataa. Alibaki kwenye mataa jamaa huyo alipompuuza akisema mtandao, akisema kuwa hakufanana na picha alizochapisha katika mtandao huo na wa kijamii na alizotumiwa. Kwa hiyo basi huyu ni mtu ambaye mmepatana, watu vijana ambao mnapatana Facebook. Siku hizi mistari ziliisha ama lazima tu mpatane Facebook. Walipatana kwenye Facebook na baada ya kupatana kwenye mtandao wakafika mahali wakapanga kukutana. Jamaa alipoenda wakakutana akaangalia, anashindwa, oh, I'm waiting for so and so. Ushaiona unasalimia mtu alafu unamwambia, how are you? What are you doing here? I'm waiting for so and so. Anamwambia, si ni mimi. Akamwambia, wewe utaacha mchezo wewe. Akamwambia, nini? Kumbe ni yeye, kweli ni yeye, lakini makeup amejichapa kwa mtandao, amepiga picha na kaka malaika, kumbe mwenyewe. Haya, yalifanyika eneo la wapi? Mtwapa mjini. Nikivuka basi, hivyo ndio uhusiano uliisha, uhusiano wa Facebook. Chungana sana uhusiano wa Facebook. Nikimalizia katika eneo la Emali Makueni, kuna binti mmoja wa hapa alimkalia babake wa kambo. Naam, asema kwamba alimkalia babake wa kambo ngumu kwa kuzama kwenye ulevi na kutelekeza majukumu ya nyumbani. Huyu ni mtoto wa kambo, lakini alikuja na mama, yes. Lakini amefika mahali ameona daddy, this is too much. Hata kama ni baba wa kambo, this is too much. Akamwambia, hautaendelea hivi. Akamwakia. Huyu ni baba wa kambo, anaweza akakufukuza anytime, akamwambia wewe si mtoto wangu. Lakini msichana akaamua hapana, liwe liwalo, acha nitetee wazazi wetu. Na hivyo basi, haya, semi kitu. Ndio mambo yalivyo, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, katika pita pita za kwangu asubuhi ama wakati wa leo. Kwa hivyo tupatane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na hakikisha kwamba subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, make sure you subscribe. Bye bye. Bye.